Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Hivi mtoto wako anapuuza au hafanyi unapomwambia kazi ya kusafisha? Hili mara nyingi linatokea ikiwa hayakufanyika mambo matatu: kazi haikufupishwa, hakupewa muda wa kumaliza, au haikusimamiwa kazi aliyofanya. Kwa hiyo ili mtoto wako aweze kukusaidia kuweka nyumba safi, basi kwanza unachotakiwa kufanya, la kwanza, fupisha kazi. Badala ya kumwambia kasafishe chumba kizima, mwambie kakunje nguo zako, zipange kabatini vizuri. Na hatua ya pili ni umpe muda na kupa dakika 5 ushamaliza kuzikunja nguo zako. Kwa hiyo unaweka timer katika simu au katika saa. Kwa hiyo ile muda uliomwekea ndio utamsababishia kuharakisha kufanya kazi na sio wewe. Na la tatu ambalo ni muhimu zaidi, hakikisha ile kazi uliompa ameifanya. Kama kafanya, unaendelea na kumwambia afanye kitu chingine. Kama sasa hivi chafu zitie katika nguo chafu au tia fagio. Na kama hajafanya kazi uliompa, usibishane naye, lakini usimruhusu kuendelea kufanya kitu chingine chochote, kama kuendelea na michezo yake, kwenda nje, kutizama TV, kusoma kitabu. Usimruhusu kufanya kitu chingine chochote. Unajua, watoto wanakuwa na ari ya kufanya kazi ikiwa kazi waliopewa ni ndogo ndogo, imewekewa muda na imeangaliwa. Kama wewe ni mpenzi wa Malezi na Makuzi, usisahau kushare na kusubscribe katika YouTube channel yangu Asfar Sham. Assalamu alaikum.